Hii ni Fumo 255 na kubwa na kuletea dondoo kuhusiana na usajili ligi kuu soka Tanzania bara. Kama unaweza kufahamu kwamba hivi sasa tupo katika tetesi nyingi sana ambazo zinatikisa ligi kuu soka Tanzania bara, na tunapopata tetesi huwa tunakuletea moja kwa moja, na wewe mwenyewe unaweza ukazichakata ukaona ni kwa kiasi gani tetesi hizo zinahusishwa na timu ambayo aidha unaipenda ama unaichukia. Kwa wale watani wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club, Young Africans, lakini pia kwa Azam FC, miongoni mwa timu ambazo zinakuja kwa kasi sana ligi kuu soka Tanzania bara kwa kazi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya mpaka hivi sasa kuwa kwenye msimamo wa nafasi ya pili si kitu kidogo, ni jambo kubwa sana. Wakicheza mara mbili katika michuano ya FA fainali msimu uliopita na msimu huu uliomalizika, bila shaka ni kazi kubwa. Na hapa tunakuletea tetesi za soka ambapo kwa tetesi zilizopo ni Jean Othos Baleke aliyekuwa mshambuliaji huyu wa klabu ya Simba Sports Club huenda akajiunga na Young Africans, akawa mshambuliaji wa Young Africans msimu ujao. Bila shaka Yanga wanakwenda kusajili mshambuliaji mwingine ambaye kwa msimu anakupa jumla ya goli 20 plus, jumla ya goli 10 plus kumradhi. Ina maana wamechagua kuongeza quality nyingine ndani ya kikosi. Wewe jiulize, kikosi cha Young Africans chenye Azizi Stefan, Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi, alafu unaongeza wachezaji kama Jean Baleke, bila shaka kitakuwa ni kikosi moto kwelikweli, na kweli hawana dogo. Young Africans wameamua. Inavyosemekana Mwamba anataka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Baleke amethibitisha kuwa swala la kuweka mpira wavuni sio tatizo kwake. Yanga wana uhitaji na eneo hilo. Wanaye Guede na Mzize, lakini kumpata Baleke maana yake unaleta mchezaji ambaye amewazidi ubora wa wachezaji hawa wawili. Hata Mzize akisikia tetesi hizi atashtuka kwamba Mwamba anakuja. Hata Guede pia lazima ashtuke kidogo kwamba kuna Jean Baleke anakuja, na hili ndio mantiki ya usajili wa mchezaji mkomavu. Unaposajili ili aje kukupa matokeo, maana yake unasajili mchezaji ambaye atawapa maswali aliyowakuta. Sijui nini kitatokea, lakini kwa Baleke huyu ninayemfahamu mimi, na kama atacheza katika daraja lile lile ambalo alikuwa akiitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, basi bila shaka kazini kwa Guede kutakuwa kuna kazi, kazini kwa Mzize Clement kutakuwa kuna kazi. Usisahau kufuatilia YouTube channel yetu kwa kusubscribe ili uweze kupata habari za tetesi hizi, lakini nyingi na nyinginezo. Pia Instagram tunapatikana kama Fumo 255, Fumo 255. Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Fumo 255 ama Fumo 255.